Wanafunzi zaidi ya 200 wa shule za msingi na upili katika maeneo ya Boni, wadi ya Basuba, kaunti ya Lamu bado hawajaenda shuleni, huku ikiwa ni juma la tatu tangu shule zote kufunguliwa humu nchini kwa sababu ya madeni. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Miaka 7 iliyopita wanafunzi wa Kiboni walikuwa wakisoma katika wadi yao ya Basuba ambayo ina shule 5 za msingi katika kila kijiji. Elimu kwao iliingia dosari pale eneo hilo liliposhuhudia mashambulizi ya mara kwa mara ya magaidi. Walimu wote waliokuwa wakifunza katika wadi hiyo walitoroka kwa kuhofia maisha yao, hatua iliyosababisha shule hizo kufungwa katika vijiji vya wadi ya Basuba. Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Lamu iliwafadhili wanafunzi wa Kiboni kuanzia darasa la 5 hadi darasa la 8, ambapo iliwapeleka katika shule ya msingi ya Mokowe Arid Zone ili waendelee na masomo yao. Tangu mwaka jana hadi sasa, serikali ya kaunti ya Lamu inadaiwa na shule hiyo ya Mokowe Arid Zone, zikiwemo fedha za kununua chakula, magodoro pamoja na maji.
Sasa changamoto kama hizi zinafanya watoto wao wasiendelee. Sasa hii ni mwaka wa 2020 huu shule zimefunguliwa, watoto kuanzia darasa la 5 mpaka la 8 hawajaripoti shule, na hii tuko wiki ya 3. Tumeambiwa kwamba shule za Basuba ward zimefunguliwa, lakini zitasaidia watoto wa kuanzia grade 1 to grade 4. Hao wengine wote wako wapi na hawajafika mpaka sasa?
Serikali watusaidie. Tulikuwa tunalipiwa basari, na hiyo basari tunaambiwa tumelipiwa, lakini sijui hiyo pesa imeingia wapi. Tukienda shuleni tunafukuzwa, tunaambiwa hamkulipiwa basari.
Ni katika kijiji cha Milimani Ndogo Bargoni ambapo tumekutana na wazazi wa baadhi ya wanafunzi hao. Wamezungumza kwa uchungu kuona wanao wao wako nyumbani huku masomo wakiendelea shuleni. Kulingana na wazazi hao, walikuwa wakitegemea msitu wa Boni kupata chakula, msitu ambao kwa sasa umekuwa marufuku kwao, na kwamba tegemeo lao lililosalia ni watoto wao wapate elimu. Wazazi hao wametoa wito kwa waziri wa elimu Profesa George Magoha kuingilia kati ili watoto wao wapate kusoma.
Serikali nawauliza, mnataka tufanye kitu gani ili watoto wetu wasome? Sababu sisi hatuna uwezo. Sisi ni jamii ambayo hatuna uwezo, na watoto wetu tunatarajia kwamba wasome, wapate elimu, waje wawe mawaziri, wawe wabunge.
Sisi tunaona ni mateso huku msituni, hatuna raha, na tegemeo ilikuwa ni shule, na hiyo shule pia tuko na changamoto hiyo pesa, na hiyo pesa sisi wazazi tumeshindwa mahali tutatoa.
Mwakilishi wadi ya Basuba Dhekobana amesema licha serikali ya kaunti ya Lamu kutenga mgao mkubwa wa fedha kufadhili wanafunzi wa Lamu, serikali hiyo imefeli kuwafadhili wanafunzi wa Kiboni ambao wanatoka katika jamii maskini na jamii iliyotengwa.
Si ajabu mwanafunzi mmoja anadaiwa zaidi ya 80,000 ama 120,000 kwa kutojibika county government ya Lamu.
Kilichosalia kwa wakazi wanaoishi ndani ya msitu wa Boni wanasubiri serikali ya kaunti ya Lamu kutekeleza sheria iliyopitishwa bungeni mwaka 2019 kwamba jamii au wanafunzi wa Kiboni kusaidiwa kikamilifu. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo la Bargoni, Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.